Mabadiliko ya vitu na maendeleo ya roho. Paris inakuwa baridi sana, baridi sana kwamba nitalazimika kuondoka zangu muda si mrefu, lakini joto la upendo wenu lingali linaniweka hapa. Mungu akipenda, ninataraji kukaa nanyi kwa wakati zaidi kidogo. Baridi na joto la mwili haviwezi kuidhuru roho, kwa kuwa roho hupashwa joto kwa moto wa upendo wa Mungu. Tunapofahamu haya, huanza kufahamu kitu fulani kuhusu maisha yetu katika ulimwengu ujao. Mungu, kwa baraka zake, ametupa maonjo hapa duniani, ametupa mathibitisho fulani ya tofauti iliyopo baina ya mwili, nafsi na roho. Tunaona kwamba baridi, joto, mateso na kadhalika uhusu tu mwili, havigusi roho. Mara ngapi tunamuona mtu maskini, mgonjwa, amevaa matambara na asiyeweza kujikimu, lakini kiroho mwenye nguvu. Mateso yoyote yatakayompata ya mwili, roho yake ni huru na nzima. Vile vile, mara ngapi tunamuona mtu tajiri, mwenye nguvu na afya, lakini mwenye nafsi tumwayo karibu na kufa. Ni dhahiri kabisa kwa mwenye kuona kwamba roho ya mtu ni kitu tofauti kabisa na kiwiliwili chake. Roho haibadiliki, haiharibiki. Maendeleo na kukua kwa nafsi, furaha na majonzi ya nafsi, vyote viko huru na mwili wa kibinadamu. Kama tukisababishiwa furaha au maumivu na rafiki, kama upendo unadhihirika kuwa wa kweli au uongo, ni nafsi ambayo huathiriwa. Ikiwa tuwapendao wako mbali nasi, ni nafsi ambayo hupata majonzi, na majonzi au taabu ya nafsi yaweza kuwa na matokeo katika mwili. Kwa hivyo basi, roho inapolishwa sifa takatifu, hapo ndipo mwili hufurahi. Iwapo roho huangukia dhambini, mwili huwa adhabuni. Tunapogundua ukweli, uthabiti, uaminifu na upendo, tunafurahi, lakini tunapokutana na uongo, utovu wa uaminifu na udanganyifu, tunahuzunika. Haya ni yale yote yanayohusiana na moyo, nafsi, na si maovu ya kimwili. Kwa hivyo, ni dhahiri kwamba nafsi, kama vile ulivyo mwili, ina tabia yake ya kipekee. Lakini ikiwa mwili unapata mabadiliko, roho si lazima iguswe. Unapovunja kioo ambacho jua huwaka juu yake, kioo kimevunjika, lakini jua huendelea kuwaka. Ikiwa tundu lenye ndege huharibiwa, ndege hapati madhara. Kama taa ikivunjika, mwali bado waweza kuwaka kwa wangavu. Jambo hili ndivyo ilivyo kuhusiana na roho ya mtu. Japokuwa kifo huharibu mwili wake, hakina uwezo juu ya roho yake. Hii ni ya milele, haina mwisho, vyote haizaliwi wala haifi. Kuhusu roho ya mtu baada ya kifo, hiyo hubaki katika daraja la utakaso ambalo kwalo imekulia katika maisha ya mwilini, na baada ya kuachiliwa huru kutoka mwili hubaki imezamishwa katika bahari ya rehema ya Mungu. Tangu wakati roho inapoachana na mwili na kufika katika ulimwengu mtakatifu, kukua kwake ni kwa kiroho, na kukua huko ni kumkaribia Mungu. Katika ulimwengu wa maumbile, kukua ni kutoka daraja moja la ukamilifu hadi lingine.
Madini hupita pamoja na ukamilifu wake wa kimadini kuwa mmea, mmea na ukamilifu wake hupita kuwa ulimwengu wa mnyama na huendelea mpaka katika ule wa binadamu. Dunia hii imejaa tofauti nyingi ambazo si halisi. Katika kila moja ya falme hizi, madini, mimea na wanyama, uhai upo katika daraja lake. Japokuwa ukilinganishwa na uhai wa mwanadamu, ardhi yaonekana kuwa imekufa, ingawa nayo pia inaishi na ina uhai wake wa namna ya peke yake. Katika ulimwengu huu vitu vinaishi na kufa, na vinaishi tena katika maumbo mengine ya uhai, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni tofauti kabisa. Roho haikui kutoka daraja moja kwenda jingine kama sheria, inakuwa tu kumkaribia Mungu kwa rehema na baraka za Mungu. Ni sala yangu ya dhati kwamba sisi sote tunaweza kuwa katika ufalme wa Mungu na karibu naye.